Kupitia michezo hii, sisi kazi yetu kubwa ni ulinzi wa rasilimali wanyamapori ambazo ndizo zinatuingizia kipato cha taifa. Na sasa hivi tunamshukuru mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa Royal Tour. Tumeona wenyewe namna ambavyo wageni wanafurika. Hawafuriki hivi hivi, ni kwa sababu ya ulinzi imara ambao tunafanya sisi kwa kushirikiana na ninyi. Michezo hii ifanyike kuwa chachu kuanzia kwa watoto wadogo mpaka watu wazima kwa ajili ya kulinda ekolojia ya Serengeti.
Hizi mbio ni muhimu sana kwetu kama wahifadhi wa hifadhi za wanyamapori. Kwanza inatoa elimu na uelewa wengi kwa wananchi ambao wamekusanyika hapa na wale wengine wote ambao wameshiriki katika mbio hizi moja kwa moja kwa maana ya kukimbia. Pamoja na kwamba inatuweka vizuri katika masuala ya kiafya, lakini pia tunatumia hizi mbio kwa ajili ya kutoa elimu za uhifadhi. Watu waendelee kupenda maeneo haya, watu waendelee kuthamini wanyama hawa, kwa sababu wanyama hawa ndio wanaoingiza pato kubwa kitaifa, na mapato hayo yanaporudi yanakuwa yanawekezwa kwenye miundombinu mbalimbali kwa ajili ya manufaa ya jamii ambazo zinazunguka hifadhi hizi. Mbio hizi pia zimekuwa na maana zaidi kwa sababu tunatoa elimu ya kupinga ujangili wa wanyamapori ambao kama wanyama hawa wanavyoweza kuleta kuinua uchumi wa jamii ambayo inazunguka maeneo haya, basi watu wanathamini zaidi wanyama hawa kwa ajili ya kuweza kuinua utalii.
Kwa sisi tuliweza pamoja na usaidizi ambao tumeutoa, lakini tumewezesha watoto ambao mmewaona wameshiriki kwa shule za msingi na sekondari, kwa maana Fort Ikoma, Robanda Sekondari, Ikoma Sekondari na Robanda ya shule ya msingi. Na mmeona kuna mtoto mmoja amefanya vizuri sana hapa. Kwa nini sisi tunaangalia sana kwenye watoto? Kwamba hawa ndio ni mabalozi na wahifadhi wa kesho. Na uhifadhi wa sasa hivi ni uhifadhi ambao unahitaji jamii kushike mkono kwenye mambo ya uhifadhi. Ndio maana kupitia watoto wana zile klabu zao za mazingira lakini na mali hai. Kwa hiyo nao waona hapa ni watoto ambao wametoka kwenye zile klabu, na lengo letu sisi ni kuandaa wahifadhi wa kesho.
Mimi nichukue nafasi hii kuwapongeza wote wote ambao mmeshiriki kwenye mbio hizi maalum sana kwa ajili ya kupiga vita wa ujangili. Lakini nichukue nafasi hii kuwashukuru sana wadhamini wetu, wametajwa, sina sababu ya kuwataja tena. Niwashukuruni sana sana kwa moyo huo, muendelee kudhamini mbio hizi. Pia niwashukuru waandaaji walioandaa mbio hizi, naomba muendelee na mwakani mtuandalie kwa ufanisi zaidi. Werema pamoja na Samuel, tumeona juhudi zenu, muendelee hivyo hivyo, lakini mwakani mfanye vizuri zaidi. Kwa yale mapungufu madogo madogo yalijitokeza, tuyafanyie kazi mwakani, tuyaboreshe zaidi.
Mimi ni mshiriki wa mbio za kilomita 10. Nimekimbia kilomita 10, nimefanikiwa kuwa mshindi, nimepata zawadi ya ushindi kwa mara ya kwanza. Hii ni mbio zangu za mara ya kwanza, lakini nafanya mazoezi mengine. Lakini kwa kushiriki kwenye mbio hii ni mara yangu ya kwanza na ninategemea kuendelea.
Nimeshiriki mbio za Serengeti Migration Marathon kwa mara ya kwanza kwa mwaka huu 2020-2022. Lakini namshukuru Mungu kwa kweli nimekuwa mshindi wa kwanza kwa kilomita ambazo nimekimbia kilomita 5 anti-poaching. Siri ya mafanikio kiukweli ni mazoezi.